Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Surat Qaf. Watafufuliwa watu siku ya Kiyama. Saiq, watakuwa na malaika huko, washahid na ushahidi. Kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama wana koki za msikitini, kaiba. Wengine wanafufuliwa na viatu vya msikitini. Wanamume wengi tutafufuliwa na mademu tuliogongana nao. Ilala umebandua, Mbagala umebandua, Msasani alibanduliwa, sijui wapi alibanduliwa. Tunafufuliwa hivyo. Kuamini, subiri ufe. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama. Saiq, saiq. Unaona watu wanapopelekwa magereza, wanapotolewa magereza kupelekwa mahakamani, anapoingizwa mahakamani nyuma kuna nani? Nyuma ipo nani? Askari. Sasa siku ya Kiyama, wallahi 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 wallahi, naapa tunafufuliwa, nyuma kuna malaika. Utaniona shekhe, mimi Rusaganya nimebanwa na mambo, we mwenyewe mwanangu kuniuliza uwezi, umebanwa. Wewe unadhani hapa kuna jamaa kakupiga kabali na huku umepigwa kabali, unaweza ukasema usimpige huyo kabali wakati wewe mwenyewe umebanwa. Ukisema unapigwa kabali, unapigwa mtama wa chini, unakwenda chini. Ukifika chini qalu. Sasa siku ya Kiyama, na wakati huo ardhi nayo inasema yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi itasema, ardhi itasema. Mungu ataambia sema ardhi, ya Rabbi, huyu aliingia gesti na mwanamume wakazini, ya Rabbi, huyu aliua, huyu aliiba, huyu usiku aliwanga, huyu alikuwa IT usiku anawakata watu kucha. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Siku ya Kiyama yatakwenda kuonekana. Ndugu zangu, nikuulizeni swali. Firauni aliua, yuko wapi? Hayupo. Wale viongozi wote duniani waliokuwa wanaua ua watu, alafu walikuwa jeuri sana, wanachonga sana, wako wapi? Wako wapi? Washakufiria mbali na wameoza. Anapata kwanza kisago cha ukafiri, na anapata kisago cha kuua, na anapata kisago cha kunyang'anya mali za watu. Kama unahisi ninakusema wewe, basi ni wewe. Kama unahisi ninamsema mtu, basi ndio huyo huyo. Maanake mawaidha amekaa kama treni ya kwenda kwetu Kigoma. Treni rafiki yangu, huwezi ukasema simama kidogo nivuke. Ukivuka tukaondoka nawe. Ndio kawaida ya treni. Ndugu zangu katika imani, haya mambo yalitokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaeleza yatatokea na yanatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo aliyaeleza yatatokea na yanatokea, akasema la taqumu saatu, kiyama haitosimama hatta yataqaraba zamanu, miezi itakuwa ni fupi, siku zitakuwa zinakwenda haraka. Iangalie hiyo, fatakunu sana kashahr, mwaka itakuwa kama mwezi. Mnajua mwezi wa Ramadhani uko karibu hivi sasa? Naam, si hivi karibu tumeiacha. Mtume akasema wayakunu shahru kaljumaa, mwezi utakuwa kama wiki. Watakunu aljumaa kalyawm, wiki itakuwa kama siku. Wayakunu alyawmu kasaa, siku moja itakuwa kama saa. Watakunu saa kahtiraqi safa, saa itakuwa kama vile cheche ya moto. Rawahu Ahmad fil Musnad. Hivi kuna watu tangu tumetoka majumbani kuja kwenye mishemishe, si unajua mpaka tunarudi nyumbani, si bado mambo mengine hujayamaliza. Siku imekwenda haijaenda? Imekwenda na imekwisha. Angalieni mwaka unavyokwenda haraka.
Huu ni Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thani, Rajab, Shaaban. Tumebakiwa na miezi mingapi? Mitano. Na si mbali Ramadhani mtaiona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika mambo ambayo aliyaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuendeni mwisho. Watakuja wanawake wataonekana wamevaa, lakini watakuwa uchi. Watakuwa uchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sinfani min ahli an-nar, watu aina mbili ni watu wa motoni. Lam arahuma, hao sijawaona. Sikiliza vizuri. Akasema nisaun, watakuja wanawake katika umati huu, kasiyatun, wanaonekana wamevaa. Si wanawake tunaona wamevaa, lakini Mtume akasema ariyatun, watakuwa uchi. Mkitaka kuwajua kama ndio hao, ruusuhunna, usukaji wa nywele zao, staili ya nywele zao, kasnimatil bukhtil maila, ni kama nundu ya ngamia iliyolalia upande mmoja hivi. Kaasnimatil bukhtil maila, kama nundu ya ngamia. Hapa Kariakoo kuna vidude vinauzwa madukani vinaitwa Help Me. Si unavijua Sheikh? Unajua Help Me? Hujui? Basi hiyo ndio habari ya mjini. Kuna Help Me inauzwa buku 5. Kuna Help Me inauzwa buku 15. Help Me ni aina ya madude fulani, akifunga hapa utadhani kama ana nywele za Kiarabu, kumbe nywele za muhina, majani ya muhina. Si unajua muhina majani yake vifupi, kasiyat. Angalia nywele hivi sasa zinavyouzwa. Jana nimepita kwenye duka fulani hapa Kariakoo katika mitaa hivi unavyoniona, si nimevaa kanzu. Baadaye tukikutana mtaani, mwanangu, nipo kiushikaji zaidi, mpaka uambie huyu jamaa anajua kusoma angalau alifu. Lakini hivi hivi utaniona kama farafara tu, lakini ingia katika viwanja uone. Si unafahamu wacheza karate? Mcheza karate mwenyewe hasa anayejua kucheza karate, akitembea wakati mwingine utamwona kama anacheza cheza bolingo vile. Mguse uone. Akikupiga moja tu kalu. Wanaweza kusema jamaa kapigwa na asema kamgusa tu hivi. Amemgusa tu hivi. Wakati naishi Mombasa, nasoma Mombasa mwaka 87 88. Kuna jamaa mmoja sasa amekuwa mtu mzima, lakini yule mwana mkono wake ni zaidi ya kisu. Ameshavuka ile daraja kwenye karate. Sitaki kumtaja jina. Hafidhahullah. Alikuwa anapanda gari, anatokea Mwembe Tayari. Anazunguka pale roundabout. Ukienda kushoto unarudi bondeni Markiti. Ukienda kulia unakwenda moja kwa moja, unaweza ukaenda mpaka Likoni. Sasa unajua makondakta wa daladala wakati mwingine wanakuwa na maneno ya ajabu ajabu. Sasa kamuona mtu mwenyewe kama fala, yani kama ustazi ustazi hivi, kamtolea maneno, akamwambia bwana, kwa nini huna adabu? Kwenda huko. Basi walipofika pale roundabout, alimvuta chini tu mkono, akamweka chini. Utanifanya nini? Basi alimgusa kidogo tu, chwa kalu. Dereva akashuka. Aliposhuka akawekwa kidole kwa chini. Abiria walipoona dereva kalala chini, konda kalala chini, alafu jamaa wanamuona yupo tu, wakakimbia. Jamaa amekuja kuchukuliwa kupelekwa hospitali. Sasa huwezi kumjua. Sasa juzi nimepita kwenye duka, nimekuta kuna nguo za ndani wanazovaa akina mama. Ile nguo akivaa huku nyuma utadhani kama kabeba tikiti. Sio, mmeshanielewa? Kama kabeba tikiti, lakini ni nguo tu amevaa. Na sisi wanamume hivi sasa, wanamume wa umma huu kipindi hiki tumekuwa mabwege kweli kweli, yani mafala. Mwanamume ana maindi nywele za mkonge wa kabuku. Hizi nywele zinauzwa Kariakoo. Ni mkonge si mkonge? Naam, ni mkonge.
Kuna madude ambao wanavaa wanawake, ukiyashika ni sponge. Siku moja nimeingia duka moja, poingia katika duka nikamwambia oya, oh, karibu mzee. Nikamwambia asante. Ngapi? Hajanijua. Sio vizuri shekhe kuwa na kiki, takiwa mtu wa kawaida. Maanake katika kazi ya dawa ambayo mimi kama mimi ndio my profession, nimechukulia degree Madina, degree ya kwanza katika dawa. Yaani ukivamia vamia wewe, lakini mimi nimepewa kibali. Niko wapi ninasema nini, wapi sisemi, lakini ninajua lengo. Nikamwambia hii ngapi? Akamwambia hii 15. Akasema hii ukivaa, anapokuwa anavaa kuna style inakuwa kama kipepsi pepsi hivi. Nikamwambia na hii, akamwambia hii akivaa anakuwa kama haria haria vile, anakuwa na chogo. Nikamwambia ile pale tumeshindwana wapi? Akaniambia kwani shemeji size gani? Eti mke wangu. Nikamwambia oya, mimi nakwenda duka la pili. Alafu nikaamsha popo. Yaani nikaondoka, ndio kuamsha popo, nikasepa. Nikaondoka. Lakini nazungumza mambo ninayoyajua, nimeyaona, naingia field. Usiseme kitu ambacho huna ushahidi nacho. Sasa Mtume akasema hao nisaun kasiyat ariyat ruusuhunna kasnimatil bukhtil maila mumilat mailati mumilat, wakitembea barabarani wanachezesha miili yao, hasa kama hawa mtaani Kariakoo. Unajua siku hizi akina mama wanaitwaje? Unajua hawa mademu wanaitwa nini? Wanaitwa wadhamini. Oya, unamwona mdhamini huyo? Hiyo ndio habari ya mjini, wanaitwa wadhamini. Anamdhamini nani? Wanadhamini wanaume. Kampa nini? Sasa dunia inakokwenda siko. Mtume akasema la yadkhulna aljanna, hawa hawatoingia peponi wanawake hawa. Wala yajidna riha, wala hawatonusa harufu ya pepo. Wa inna rihaha, itakapoishia harufu ya pepo na watakapokuwa wao, min masirat 500 am, ni umbali wa miaka 500. Umbali wa miaka 500. Katika Suratul Hajj sura 22 aya 47 Allah anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Mola wako ya kiyama, siku moja ya kiyama ni miaka 1000 hapa duniani. Kwa hiyo masaa 24 ya kiyama ni miaka 1000 ya hapa duniani. Tumombe Mwenyezi Mungu salama. Ndugu zangu, la mwisho kabisa, kabla ya la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la taqumu saa, kiyama haitosimama hatta yakthura alkadhib, mpaka uongo uwe mwingi sana. Juzi nipo kona ya Mafia, kona ya Mafia na sikukuu. Siku hizi daladala hawa wanakwenda wanasimama kona ya Mafia na sikukuu, wanasimama pale. Ukitazama kulia kuna sehemu kuna chips, hasa usiku. Anapigiwa simu binti mmoja anasema nipo Mwembe Chai, na wakati tupo pale nikatazama saa yangu saa 1:19 usiku. Anasema nipo tena, nipo Mwembe Chai, na wakati tupo Kariakoo, Mafia sikukuu. Uongo umekuwa mwingi sana. Lakini sisi wanandoa jamani, tupunguze uongo. Wanandoa wanafungana kamba. Ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, salamatul hur, anasema qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la taqumu saa, qiyama haitosimama. Sikilizeni sana vizuri sana. Sheikh Ali, naomba unisikilize na imamu wangu. Qiyama haitosimama hatta yaquma an-nasu fil masjid saa, mpaka watu wasimame msikitini kwa saa moja.
La yajiduna imaman yusalli bihim, hawampati imamu wa kuwaswalisha. Rawahu Ibn Majah wa Ibn Sa'd. Yani watu Mtume akasema miongoni mwa alama kwamba kiyama ipo karibu, watu watakaa kwa muda msikitini wanamsubiri imamu, hayupo. Mwisho wanafanya nini? Ustazi, tuswalishe wewe. Ndio maana misikiti mingi utaona ina kofia za deiwaka. Kweli si kweli? Misikiti mingine ina majoho. Kisa ambacho nakikumbuka kiliwahi kutokea Tandale pale, Tandale shule pale, ukitoka kwa Mtogole pale panaitwa kwa mafundi simu. Ni mafundi simu, sio watengeneza simu, wataalamu wa simu. Na siku hizi Tandale imekuwa nzuri sana, imebadilika Tandale, mpaka wenyewe Tandale wale mateja, oya baba, niko Toronto. Hii Toronto baba, siku hizi mwanangu. Tandale imebadilika, imekuwa nzuri sana. Ninachosema kweli si kweli? Zimetengenezwa barabara za kisasa na wamewekewa sola. Tandale hawana matatizo na TANESCO. TANESCO akizima umeme, sola zinawaumbua, hamwezi. Tandale imekuwa nzuri sana. Ukienda Makumbusho hatari. Huko kwingine sijafika. Makumbusho ukienda sasa hivi mtu akipiga picha niko Makumbusho, ambia unanidanganya. Kumekucha kuzuri. Shukran sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kwa kazi mnayoifanya. Sasa pale Tandale shule kuna msikiti pale Bahrain. Mimi nilikuwa nakaa 2008 2007 niko Tandale. Nyumbani nilipokuwa nakaa na msikiti vimeelekezana mlango hivi. Kama nyumbani hapa msikiti ule pale. Tatizo la maimam Deiwaka, na ule msikiti ulikuwa na kofia kama 3 4 na joho lile la waziwazi lile. Hata akiingia mtu kapiga suruali kama hivi, anavaa na kofia, Allahu Akbar. Basi aliingia siku hiyo mtu kapita, kaona muda umefika, msikitini hakuna mtu. Spika ilikuwa wazi, akachukua maiki Sheikh Ali akaadhini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wakaja. Imamu wa pale yupo lakini hayupo, amekwenda kwenye mishemishe zake. Waarabu wanasema amekwenda kwenye mishiwara. Pakaadhiniwa, imefika muda wa kuswali, nani aswalishe? Akaonekana mtu mmoja kama ustadhi ustadhi hivi, lakini hana kofia. Akamwambia pita, akapita hapo. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Yule bwana hana kofia. Sasa katika hawa waliokuwa nyuma ya safu, baada ya huyu anaswalisha vipi bila kofia? Basi kuna mtu mmoja safu ya kwanza ya imamu akapiga takbir, Allah, akavua kofia, takbir, Allahu Akbar, akamvisha imamu, alafu akarudi yeye pale, bismillahirrahmanirrahim. Pale inachekesha lakini inahuzunisha. Mnajua kwa nini? Kwa nini maimamu hawatulii misikitini? Nani anayejua kula kwa imamu? Nani anayejua umeme wa imamu? Nani anayejua kodi ya nyumba ya imamu? Maimamu wanaishi maisha mabaya mno. Mimi sio imamu, lakini marafiki zangu wengi ni maimamu. Samahani viongozi wa misikiti watakaofikiwa na klipu hii. Wanaishi maisha mabaya. Sasa imamu lazima aende kwanza akapige, akacheze winga, anasubiri kona, yuko golini tu. Goalkeeper akikaa vibaya anafunga hata kwa kichogo. Oh, watu wanashangilia, ndio anarudi hapa. Hakuna unayojali. Mchukue imamu, mchukue mwalimu wa madrasa, mchukue muadhin, mchukue ufanye usafi wa msikitini. Ukiwaweka pamoja hawa, ukiwatazama unasema Allahumma ighfir lahum warhamhum. Taaban, taaban jumlisha taabani unapata taabani square. Nayo yasema kweli si kweli? Naam. Katika sehemu ambazo napiga saluti South Africa. South Africa napiga saluti, wanajitahidi sana. Kawaangalieni maimamu South Africa, baadhi yao ni wabongo, kuna wengine ni walimu wa madrasa South Africa. Cape Town nimekaa nao 2019, nikamwambia hebu nielezeni, ndialikwa 2019 mwezi wa pili, nimekaa mwezi mzima kule. Basi wakawa wananieleza namna yani mwalimu wa madrasa anakaa kwenye apartment kama hii. Je, kama mfano chukua mimi shekhe tu. Sawa? Si unaona kwa mfano saa kama hii. Hapa najua kuna wengi wana mind hii saa. Sema, la, bane, umemuona Rusaganya saa aliyovaa mwanangu? La. La, mashehe wale sio wenzetu. Nani? Sio mwenzako nani? Mwanga. Chukua mfano. Ikitokea michukua mfano. Itokee kwa mfano sasa hivi. Anatokea mtu ambia, shekhe, tafuta apartment Kariakoo au Upanga, nitakununulia mimi. Alafu unaniona kila siku natoka kwenye apartment. Sasa, mashekhe hao, hatari hao. Shanunuliwa huyo. Sio mwenzetu huyo, sio mwenzenu jini. Lakini chukua mfano, ikionekana mimi nakula winga mwanangu hapa. Natembea mwendo wa Hamza Kanuni. Nakula winga hapa mpaka Magomeni nakoishi. Yaani mtu akiniona ninatembea sema, ah, wallahi Sheikh anatembea kiswahaba cha Mungu. Hao ndio maswahaba tunawataka. Tembea na kuulizeni, kuna uswahaba wa kutembea kwa mguu? Never. Tumeelewana vizuri? Sasa haya Mtume aliyaeleza, lakini yametokea. Ndugu zangu, la mwisho niwaambie, huu ni mwezi aliyezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja nifunge mawaidha yangu. Pale Maka kuna msikiti unaitwa Masjid Shajara Al-Habib, msikiti mti. Siku moja Mtume yupo Maka. Alipokuwa yupo Maka, fanazala alayhi Jibril, Jibril akashuka akaambia, mali araka ya Muhammad hazinan, Muhammad, mbona kuona una huzuni huzuni, una tatizo gani? Akaambia, undhur haula, hawa hawaniamini kama mimi ni mtume wa Mungu. Akaambia, ala uriyaka aya, nisikuonyeshe alama kwamba wewe ni mtume wa Mungu? Akaambia bala. Jibril alayhi salam akaambia Mtume, ud'u tilka shajara, uite ule mti, uite ule mti. Mtume akauambia ule mti, ayatuha shajara, wewe mti, taali, njoo. Faqtalaat ash-shajaratu bi'uruqiha wa judhuriha, mti ukang'oka wote na mizizi ukawa unatembea mti mpaka ukafika mbele ya Rasulullah. Mti, Mtume akauliza, man ana ayatuha shajara, wewe mti, mimi ni nani? Mti ukamwambia, anta Rasulullah, wewe ni Muhammad mtume wa Allah, wa ana, na mimi mti, ashhadu annaka Rasulullah, nashuhudia. Mtume analia anasema, hasbi hasbi hasbi. Mti. Na pale pahala Alhabibi pana msikiti unaitwa Masjidu Shajara, upo msikiti, nishauswali zaidi ya mara 10, na kila ninapokwenda na mahujaji wakati wa umra, msikiti tukiwa wazi huwa tunaingia kwa ajili ya tahiyatul masjid, na wapa na tarehe pale. Baada ya kutoka pale, kama pale barabarani ndio pana Masjidul Jinni, pale ambapo majini walimfuata Mtume wakaambia tusomee Qur'an, akawasomea Qur'an, baadhi ya majini wakaslimu na wengine hawakuslimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi zake. Huyu ni Rasulullah Muhammad, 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 Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Mtume anasema man salla alayya marra, atakayeniswalia mimi mara moja, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia mara 10. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, nyie na mimi mpaka usiku huu kila mmoja ajiulize, umemswalia mtume mara ngapi?
Lakini wachezaji wa Simba na Yanga umewataja mara ngapi? Lakini lete mzungu leo umemtaja mara ngapi? Watu habari wanazo. Nafika pale nasema bana, kumbe mzungu kaondoka. Waislamu hao. Naomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atufutie madhambi yetu. Kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wapo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa hivi sasa wapo katika vyombo vya usafiri, Allah awape afya njema. Tunamwomba Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Allah atufungulie riziki zetu. Tunamwomba Allah atupe kazi zilizokuwa na baraka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mashekhe ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Kuna mashekhe wanauguzwa afya zao, Allah awape afya njema. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi wa riziki zetu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi wa riziki zetu. Tunamwomba Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Allah ampe afya njema kiongozi wetu, mama yetu. Allah amlinde na maadui wote. Allah amlinde na maadui wote. Wale wanaomkusudia ubaya Allah anawaona, na wale wanaomsema ubaya Allah anawajua. Wale wanaomkusudia ubaya Allah awaondoe mapema ili mama abakie salama. Ya Rabbi, unajua Waislamu hawapendwi. Waislamu hawapendwi. Waislamu hawapendwi. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.